بسم الله الرحمن الرحيم. وليعلم الذين نافقوا وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله. تعالوا قاتلوا في ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا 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 ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله قتلوا في سبيل الله أمواتا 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 بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأخيار.
تبكيك عيني لا لأجل مثوبة، لكنما عيني لأجلك باكية. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Tukiwa tupo katika masiku ya huzuni, masiku yaliyokuwa mazito, masiku ya kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad Al-Imam Hussein alayhi salam kwa yale ambayo yamemkuta katika ardhi ya Karbala. Al-Imam Hussein ni bahri, hata tujaribu kumzungumzia asubuhi na mchana na jioni, hatuwezi kumaliza Al-Imam Hussein alayhi salam. Wazungumzaji waliozungumza kuanzia siku ya kwanza katika mwezi mtukufu huu wa Muharram wameyazungumza mengi, wametufundisha mengi ambayo yanapatikana katika madrasa ya Al-Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nasi tumefaidika nao kwayo waliokuja nayo, waliozungumzia, walioleta, waliosema kupitia Al-Imam Hussein, thaura yake aliyoifanya katika ardhi ya Karbala, na nadhani tumejifunza mengi kupitia Aba Abdullah Hussein, kwa sababu Al-Imam Hussein ni madrasa, madrasa ambayo kila hatua aliyoipiga Al-Imam Hussein kuanzia siku ya kwanza mpaka siku hii ya 8 ilikuwa ina mafunzo, kuanzia kutoka Madina mpaka kuelekea katika ardhi ya Karbala ilikuwa ni mafunzo tosha ambayo tunajifunza kupitia kwa Aba Abdullah Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu zangu, katika aya ambayo nimeisoma inayosema kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tafasiri ya aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hakika waliosema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakanyooka sawa, basi watu hao kisha wakawa na msimamo, thumma istaqamu, wakawa na msimamo wakanyooka sawa, basi watu hao wateremkia malaika, kisha wakawaambia alla takhafu wala tahzanu, basi nyie msiogope na wala msihuzunike. Wabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, basi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii inamaanisha kwamba mwanadamu siku zote katika uhai wake anapokuwa anaishi atakumbana na matatizo. Akiwa na misimamo yake ya Kimungu atakumbana na matatizo. Thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, kisha wakawa na msimamo, basi Mwenyezi Mungu anawashushia malaika akiwaambia msiogope na wala msihuzunike. Ina maana kwamba Mtu yoyote atakayeweza kusimama kuipigania haki na kuipinga batil hatapatwa na matatizo. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale watu, alla takhafu wala tahzanu, basi kwa hayo yote wala msiogope na wala msihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu anawabashiria pepo. Katika thaura ya Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
ni thaura ya kiungu, thaura ya kutetea ubinadamu, thaura ya kuleta utu, thaura ya kuupinga udhalimu. Lakini tukiangalia katika mtazamo wa Imam Hussein, alikuwa ana basira, alikuwa akiona mbali. Pamoja na kuwa alikuwa na msimamo wa aina gani, hakujali kuiacha familia yake kuwa ni yatima, hakujali kaka yake kuuawa, hakujali kwa lolote. Alikuwa na msimamo, lakini ajua kwamba baadaye ule msimamo utaleta natija katika jamii. Na tukiangalia katika aya ambayo inasema kwamba wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun, yani tusiwahesabie wale ambao wameuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wao ni wafu, isipokuwa wapo hai na kwa Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa. Ruzuku wanaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala waliopigana jihadi kusimamisha Uislamu, kuitetea dini, kuleta maadili katika Uislamu, kuleta utu, jazaa yao ni kubakia Uislamu katika salama, na wao Mwenyezi Mungu analipa kwa yale waliyofanya. Ni kutokana walikuwa na basira, mtazamo wa juu kabisa wa hali ya juu kwa ajili ya kubakia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibakie katika mahala pake, isichafuliwe, utu ubakie, udhalimu uondoke. Waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Basi bishara yao watu hao Mwenyezi Mungu anawapa jazaa, anawapa malipo ya kuingia pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii vile vile kutoka kwa Muhammad bin Muslim qala sa'altu Aba Abdullah alayhi salam an qawli Allah azza wa jalla thumma istaqamu, faqala Abu Abdullah alayhi salam istaqamu ala al-a'immati wahid ba'da wahid, wa dhalika aidan tatanazzalu alayhim al-malaika. Muhammad bin Muslim alimuuliza Aba Abdullah kuhusiana na hii aya kwamba thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, ni watu aina gani? Al-Imam akamjibu kwamba istaqamu ala al-a'immati wahid ba'da wahid, wamekuwa na msimamo kwa maimamu mmoja baada ya mwingine, basi tatanazzalu alaihim almalaika, basi malaika wanawashukia. Majibu ya Abu Abdullah alayhi salam akamwambia sahaba wake. Kwa hiyo tukiangalia kwa haraka haraka hii aya inawahusu vile vile wafuasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alwilaya, kila aliyeikubali wilaya lazima atapitia katika mashakili, na ambaye ameikubali wilaya ya Amiri Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi akaifanyia kazi, matatizo yatampata, lakini inahitajia vile vile awe na istiqama, msimamo wa kiungu, ili aweze kufikisha gurudumu la tablighi ya risala, ujumbe wa Ahlul Bait alayhimus salam. Anatakikana awe mvumilivu, lakini lazima afahamu mashakili yatampata. Kwa hiyo mwenye kumwamini Al-Imam Ali alayhi salam, kuanzia Imam Ali mpaka Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
basi matatizo yatampata, lakini lazima aangalie, awe na mtazamo wa mbali, namna kuipigania dini kama alivyopigania Aba Abdullah alayhi salam katika ardhi ya Karbala kupitia mafunzo ya Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Tunapata ibra, tunapata mafunzo ya kila aina katika yale ambayo yametokea katika ardhi ya Karbala. Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi wakati ataka aondoke katika ardhi ya Madina atakaelekee katika ardhi ya Karbala, kuna maneno aliyozungumza, na maneno aliyozungumza Aba Abdullah Hussein ni mazito, yanahitajia vile vile mazingatio, tuweke kichwani, tuyafikirie, na kwa nini katamka maneno haya. Sema kwamba mimi sikutoka katika mji huu, isipokuwa sikutoka katika mji huu kwa ajili ya ufisadi, kwa ajili ya kutakabbar, kwa ajili ya kujiona mimi ni mimi, walakin vile vile akasema wala dhaliman, wala mimi sitoki katika mji huu kuelekea katika ardhi ya Karbala kwa ajili ya kufanya udhalimu, isipokuwa natoka katika ardhi hii kwa ajili ya kuleta islah, wala mufsid, wala kwa ajili ya kufanya ufisadi. Innama kharajtu litalabi islah fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Alitoka kwa ajili ya kuleta islah katika ulimwengu, katika jamii. Na vile vile akasema islah fi ummati jaddi, kwa ajili ya kuleta islah katika umma wa baba yake ambao ni umma wetu vile vile. Al-Imam Hussein aliona kuna hatari mbele yake, mpaka kusema maneno haya, aliona kuna hatari mbele yake inayokuja baada ya kufariki babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alihisi kuna hatari itatokea, na ndio maana akasema maneno haya kwa ajili ya kuweza kudhibiti hii hatari ambayo itamkabili baadaye. Hakutoka kwa ajili ya udhalimu wala ufisadi, isipokuwa Imam Hussein atoka kwa ajili ya islah. Hapa katika hadithi hii tunajifunza kuna kitu kinaitwa ikhlas. Al-ikhlas ni kitu muhimu sana katika uhai wa mwanadamu, hususan akiwa anafanya jambo kwa ajili ya Allah, Jambo la dini, jambo la kumsaidia maskini, jambo la kuifikisha Uislamu katika mahala pake, jambo la Uislamu utulie, Uislamu usiingie matatizo yoyote, ubaki katika amani kama vile alivyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na vile vile siku zote jambo likifanywa kwa ikhlas linakuwa lenye kudumu. Mfano mdogo, wako mashekhe wengi ambao walifanya tablighi, wakakita ikhlasi zao, wakafungua miasasati ya kila aina, wakatahammali mashakili, wengine si katika miji yao, wakaja kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad, kufikisha Uislamu, wakatahammali mashakili kutokana kuna wengine mazingira hawawezi kuyaishi, mazingira ambayo si ya kwao, lakini wakaweza kuishi katika ulimwengu huo, katika sehemu hiyo na jamii hiyo, wakawazoea ile jamii, ikisha ile jamii wakaweza kuleta mafanikio ama maendeleo, kufikisha ujumbe katika jamii iliyopo. Baadaye katika miasasati ambayo huyo mtu kaianzisha imeleta matunda. Matunda, watu wanasoma elimu za Bwana Mtume Muhammad na familia yake, watu wanasoma elimu leo hii wamekuwa maulamaa kama alivyosema, uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Al-Imam Hussein aliposema kwamba nataka niamrishe mema na nikataze mabaya, basi kuna watu ambao walifanya haya, walichukua mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad na familia yake Al-Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo ikhlas ikifanywa kama ikhlas italeta matunda na itakuwa ni yenye kudumu. Leo hii wale walioanzisha miasasa watu wafaidiki, tunafaidika kwa sababu walifanya jambo kwa ikhlas, mpaka leo wamekuwa maulamaa wengi, mpaka leo wamekuwa maulamaa ambao wanafikisha ujumbe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ali Muhammad.
Kwa hiyo madrasa ya Ahlul Bait, madrasa ya Imam Hussein ni madrasa ambayo sisi tunatakiwa tujifunze kwa mengi ambayo yametokea katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo Imam Hussein aliiona hatari, akaona lazima kwamba adhibiti hili swala. Thumma istaqamu tanazzalu alayhim almalaika. Msimamo ambao aliofanya Abu Abdullah Hussein imekuwa ni muhanga kwetu sisi mpaka leo hii Uislamu kutufikia. Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Rasul sallallahu alayhi wa sallam anatuambia kwamba innal Hussein misbahul huda wa safinatun najah, kwamba hakika ya Hussein ni taa yenye uongofu na vile vile ni jahazi lenye kuongoa. Hii ibara moja kwa moja tunafahamu kwamba Mtume Muhammad hakumtaja Hussein kama Hussein, kama alivyosema kwamba katika hadithi na Hussein minni wa ana min al-Hussein. Tukija kuangalia kwamba kumbe Hussein minni wa ana min al-Hussein, tunaipata kwamba inna al-Hussein misbahul huda wa safinatun najah, kwamba Hussein ni taa. Leo hii tukiangalia taa, mwanga au nuru, wote tunahitajia nuru ili tuweze kuishi ama tuone vile vitu vilivyomo. Ikiwa katika giza, tunaangalia sehemu gani ambayo tutaweza kusimama ili tuonane. Kama tupo katika chumba chenye giza, tutahitajia taa, na taa ambayo Bwana Mtume anaisema hapa ni Hussein. Tujifunze kupitia kwa Imam Hussein yaliyomkuta Karbala ni mafunzo, ndugu zangu.
Wa safinatun najah, na vile vile ni jahazi lenye kuongoa. Kwa hiyo kila mwenye kumfuata Hussein atajifunza namna gani mwanadamu atakuwa aishi na jamii, awe na msimamo namna gani, awe na utu, awe na ikhlas katika jambo lake. Kwa hiyo Al-Hussein ni misbahul huda wa safinatun najah, na vile vile ni jahazi lenye kuongoa. Katika mafunzo ya Karbala alipouliwa Imam Hussein, Sayyida Zainab Sabira, bibi mwenye subira, aliulizwa na mmoja katika watu wa Yazid ibn Muawiya, akiambiwa kwamba vipi, Ibn Ziyad akimuuliza kwamba, akimwambia vipi, unaonaje kuuawa familia yako, watu wako, unajisikiaje? Sayyida Zainab akamjibu akamwambia kwamba ma raaitu illa jamila, mimi sikuona lolote isipokuwa ni jambo jema. Maneno ya busara, pamoja kumuona kwamba Abbas kuna mikono miwili, Al-Imam Hussein kauawa, watoto wa kaka yake waliteseka, lakini akasema ma raaitu illa jamila. Tunajifunza kwamba ni namna gani ya uvumilivu aliyokuwa nao Sayyida Zainab katika ardhi ya Karbala. Thumma istaqama, na huu ni miongoni mwa misimamo ambayo alikuwa nayo Sayyida Zainab. Hakujali lolote ambalo lilitokea mbele yake, isipokuwa alijali basira, alikuwa na basira, alikuwa na future, baadaye Uislamu utakuwa ni Uislamu wa aina gani. Leo hii sisi katika majalis ya Imam Hussein, anapozungumzwa Imam Hussein nabki, tunalia, machozi yatutiririka kwa maswali. Sasa huko kulia ni kulia kwa aina gani? Kumlilia Hussein salawatullahi wasalamu alayhi haimaanishi kusambaza kilio katika ulimwengu. Kumlilia Hussein haimaanishi kusambaza kilio katika ulimwengu, isipokuwa sisi tunalia ili tuhisi maumivu katika nyoyo zetu, kuwanyamazisha wale ambao wenye kulia katika jamii, kuwanyamazisha wale ambao wenye kudhulumiwa, kuwanyamazisha wale ambao ni wanyonge katika ulimwengu, kuwanyamazisha wale ambao mafukara, kuwanyamazisha wale ambao hawajiwezi, wajane. Na hii ndio sababu ya sisi kulia, kuonyesha hisia zetu kwa Aba Abdullah Hussein. Si kwamba tutangaze kilio duniani, ni sawasawa kwamba na somo. Leo hii sisi tumewekewa somo tufunge. Swali, je, hii somo ambayo tunaifunga ni kwa ajili tuitangaze njaa? Tunafunga kwa ajili tuitangaze njaa? Tunafunga kwa ajili ya kuhisi kitu ambacho hakijawahi kukupata kisha ukakifanya. Na ndio maana tukaamrishwa kufunga tuhisi kwamba kuna watu ambao pia wanahitajia msaada kutoka kwetu. Kwa wale ambao wamejaliwa, wenye uwezo, wasaidie ambao wana njaa. Ndio hisia ya somo na hisia vile vile ya kumlilia Aba Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi, kama alivyolia Sayyida Zainab katika ardhi ya Karbala, ni kwa ajili ya kuwanyamazisha wale ambao wanyonge katika ulimwengu.
Mafukara, kuwasaidia mafukara. Na haya ndio mafunzo kutoka kwa Aba Abdullah Hussein katika hadithi ya kuonyesha kwamba mapenzi ya kuwapenda Ahlul Bait na kuhisi kitu fulani katika moyo wako ni lazima kwamba vile vile kulia ni miongoni mwa kuonyesha hisia ambazo zitakusababishia wewe kuweza kuwasaidia wengine ama kufikiria wengine wapo katika hali gani na kuweza kuwapa msaada. Katika riwaya ambayo ya somo anasema, wadhkuru biju'ikum wa atshikum jua yauma alqiyama wa atashi, ni kwamba watu wanapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wanakumbuka ile njaa na kiu ambayo itawapata siku ya Kiyama. Kwa hiyo swala la kufunga vile vile ni swala ambalo tunalihisi katika nyoyo zetu. Tukifunga tunapata hisia fulani katika nyoyo zetu. Leo hii katika ulimwengu tunaandika vitu vingi sana, vitabu vingi sana. Tutaondoaje umaskini? Lakini katika vitabu ambavyo vimetungwa, watu watunga namna gani tutauondoa umaskini, lakini mwenyewe haja uhisi umaskini. Anaandika, inabakia tu kwenye vitabu, inazungumzwa, lakini haja uhisi umaskini, hajaihisi hiyo njaa. Kwa mfano, kwa sababu umaskini ni njaa. Lakini huyu mtu akiweza kufunga akahisi kwamba kuna watu ambao wanahitajia msaada baadaye, basi anaweza akawasaidia. Lakini kama tunasema tu lakini bila vitendo, bila amali, basi itakuwa haina faida, haina faida yoyote ya hiyo swala au ya hiyo amali ambayo unaifanya. Kwa hiyo suala vile vile la kufunga na kumlilia Aba Abdullah Hussein ni kwa ajili ya kueneza kilio ulimwenguni, watu wasikie, watu wajue kwamba batil, dhulma haifai katika ulimwengu. Watu wanahitajia wapate uadilifu katika ulimwengu. Kwa haraka haraka, kutokana na muda, tutaangalia kwamba namna gani watu wanahitajika kulia ama kuonyesha hisia zao. Hadithi nyingi zimezungumza kwamba mtu akiwa halii, fa in lam yabki falyatabaka, akizungumziwa Aba Abdullah Hussein, basi mtu ukiwa wewe hauna machozi, haulii, basi ni thawabu vile vile pia ukajiliza, kwa sababu unayemlilia ni mtu ambaye mwema, na vile vile kuna ujira wa kumlilia mtu ambaye mwema. Kilio chetu ndiyo itakuwa ni sababu ya wengine kuongoka, ya wengine kuacha kudhulumiwa. Na vile vile katika hadithi ambayo inazungumzia katika madrasa ya Imam Hussein, mazingatio ibra ambazo tunazipata katika madrasa ya Imam Hussein, Imam Ali anatuambia kwamba ma jaffat ad-dumuu illa likaswati al-qulub wa ma kasat al-qulub illa likathrati adh-dhunub, machozi hayamkauki. Hii ni hadithi ya Imam Ali, ndugu zangu. Machozi hayamkauki isipokuwa mtu ambaye moyo wake umekufa, moyo mgumu. Wama kasat alqulub illa likathrati dhunub, na siku zote moyo haufi isipokuwa unakufa kutokana na madhambi mengi, ndio moyo unakufa.
Leo hata akitajwa au yoyote katika maswali ya familia ya Bwana Mtume, ukiwa ukijiona uhisi chochote, unahitaji kujifanyia msasa katika moyo wako. Ama kama una madhambi basi uyaache madhambi. Kwa hiyo madhambi vile vile tunaona kwamba yanaua moyo. Mtu akiwa na madhambi mengi anakuwa ajali lolote alifanya. Anaweza kafanya vituko mbele za watu, kila mmoja akamshangaa kutokana na ajali, moyo wako ushakuwa mgumu. Kwa hiyo miongoni mwa kutokwa na machozi kwa ajili ya Aba Abdillahi alayhi salam ni moja ya imani, ni moja ya kuepukana na madhambi, ni moja ya ishara kwamba moyo wako ni laini, haujafikia hatua mpaka ukawa ni mgumu kiasi hicho mpaka mkalia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Karbala inatufunza mambo mengi sana. Karbala inatufunza vitu vingi. Mpaka leo imefika siku ya 8, tumejifunza nini kupitia Karbala? Kesho siku ya 9, Ashura inakaribia. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah walmustad'afina min ar-rijali wan-nisa walwalidan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqarya adh-dhalim ahluha waj'alna min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba namna nini msiopigana, namna nini msipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaoonewa, wanaume na wanawake na watoto ambao husema watu wake ni madhalim, ambao husema Mola wetu mlezi tutoe katika mji huu ambao watu wake ni madhalim, na tujalie tuwe na mlinzi anayetoka kwako, na tujalie tuwe na wakutunusuru anayetoka kwako. Kwa hiyo tukiangalia vile vile katika tukio la Karbala, kwa mujibu wa hii aya vile vile kwamba dhulma inahitaji wa kuikemea, uovu unahitajia mtu ambaye aje kuukemea ule uovu ukaondoka, ili jamii ibakie katika amani na upendo na utu na wala si unyama. Na haya ni miongoni mwa mafunzo ya Aba Abdillahi alayhi salam. Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi alipokuwa akipigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno alisema mengi, na washairi vile vile wakasema, in kana dini Muhammad lam yastaqim illa biqatli ya suyufa khudhini, basi ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu haitosimama isipokuwa kwa kuuawa mimi mjukuu wa Mtume Muhammad, basi enyi mapanga mnichukue. Ni miongoni mwa ikhlasi aliyotumia Aba Abdillahi alayhi salam kuweza kuufikisha ujumbe. Ni miongoni mwa ushujaa aliyotumia Aba Abdillahi alayhi salam kwa ajili ujumbe ufike, utufikie sisi ambao umma uliobakia. Kwa hiyo alikuwa na mtazamo wa hali ya juu na ikhlasi. Hali kadhalika na sisi vile vile tuyaige haya. Wale ambao ni katika viongozi wa dini tujitolee muhanga kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Kutokana na muda, majalis ambazo zinaendelea huku na kule, wengine kutoka hapa wataenda Majengo, wengine wataenda Swahilini, wengine wataenda Mbauda. Sitokuwa mzungumzaji wa muda mrefu ili kwa ajili tuokoe muda, lakini insha Allah tuangalie hali ya Karbala baada ya kuuawa Abbas. Anasema Al-Hairi, iltafata ila khiyami bani abihi. Al-Imam Hussein baada ya kuuawa Abbas, iltafata ila khiyami bani abihi, alielekea katika hema la watoto wa baba yake Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Hayo ni maneno ambayo alikuwa akiyasema Imam Hussein. Nadhara yaminan wa shimalan, akiangalia huku na huku, falam yara ahadan yansuruhu, hajamuona mtu aina yoyote kumnusuru. Nadhara yaminan wa shimalan, akawa anaangalia huku na huku, anaangalia mtu gani atakayemnusuru. Falam yara ahadan yansuruhu, hajamuona mtu aina yoyote kumnusuru. Nadhara ila ahlihi wa suhbihi, akiangalia katika watu wake wa karibu, familia yake ya karibu, wa suhbihi, na masahaba zake, mujazzarina kal adahi, wakiwa wamelala kama vile mbuzi ama ng'ombe zilizochinjwa zipo katika ardhi. Masahaba wa Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Wa huwa, na katika hali ile Imam Hussein alipokuwa katika hali ile, alikuwa akiwa na hali ya huzuni sana, ikiwa wale wote ambao wamekuja nao, ambao anapigana nao, ambao amekaa kwa ajili amewachukua wamsaidie katika hali ile ilikuwa ngumu kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote wamefariki. Nadhara ila ahlihi, akiangalia familia yake tayari nayo pia haipo, wakina Abbas, wakina Akbar, wote ambao waliuawa kikatili katika ardhi ya Karbala, wa suhbihi, masahaba zake wote, mujazzarina kal adahi, wakiwa wamelala katika ardhi kama vile wamechinjwa, kama vile wanyama ama mbuzi wamechinjwa wakiwa wamegaragara hapo chini wamekaa. Atafanya nini Imam Hussein katika hali kama hii? Wa huwa idhaka yasma'u awila al-ayami wa surah al-atfal, na vile vile akawa anasikiliza, anasikia sauti za wajane na sauti vile vile za watoto wakiwa wanalia kiu. Al-Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi akaelekea katika lile hema, akaongea maneno haya: mimi leo ni mjukuu wa Mtume Muhammad, nani ambaye atakayenusuru? Na ikiwa hali yenu nyinyi sasa hivi mnajisikia hali mbaya, mna kiu, wajane na watoto wakilia, kelele katika mahema zinasikika, nani atakayeletea maji? Akimwangalia akhi wake, akimwangalia kaka yake, ndugu yake Abbas alishauawa, nani atakayemnusuru? Al-Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Katika uhai wake wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuhitajia, akiwaambia masahaba zake, hata kiujira wa aina yoyote isipokuwa wapende familia ya Bwana Mtume Muhammad. Leo familia ya Bwana Mtume Muhammad ipo chini, imechinjwa kama vile wanyama, na Imam Hussein hali ya kuwa yupo katika hali mbaya.
Wa idhaka yasma'u awila al-ayami wa surakh al-atfal, na vile vile sauti za watoto zilikuwa zimetoka wakililia kiu, wakisubiria maji ili Abbas awaletee maji, lakini hawakuweza kuletewa maji. Baada ya hapo Imam Hussein dhahaba ila al-khiyam an-nisa, akaenda katika hema la wanawake. Fajaa ila khaymati waladihi Sajjad Zainul Abidin, akaelekea katika hema la mtoto wake Imam Zainul Abidin. Alipofika fadakhala alayhi wa indahu Zainab, alipofika katika ile hema akamkuta Zainab amekaa na Sajjad na Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin alikuwa ni maridhi katika ardhi ya Karbala, alikuwa ni mgonjwa. Fadakhala alayhi wa indahu Zainab, Zainab tumarridhuhu, Zainab tumarridhuhu, akiwa Zainab anamuuguza Ali Zainul Abidin, hali ya kuwa yupo katika hali mbaya wakati ule. Falamma nadhara ibn al-Husayn, falamma nadhara Ali ibn al-Husayn, alipomuona Ali ibn al-Husayn baba yake Hussein alipoingia katika khema, arada an-nuhud, alitaka kusimama, lakini falam yatamakkan min shiddati al-marad, hakuweza kusimama kutokana na maradhi aliyokuwa nayo. Ya Hussein alipomuona baba yake hali iko vile, alitamani asimame aweze kumkumbatia baba yake, na maswali ambayo alikuwa akimuuliza ni maswali ya kuhuzunisha. Kwa hiyo Zainab alipokuwa Ali Zainul Abidin, Ali ibn al-Hussein atakamsimame amsimamie baba yake kwa ajili ya kumkumbatia, falam yatamakkan min shiddati al-marad, hajaweza kusimama kutokana na maradhi aliyokuwa nayo. Fakala liammatihi Zainab, ya Zainab sannidini ila sadrik fahadha ibn rasulillah qad aqbal. Kutokana na Zainul Abidin hakuweza kusimama, akamwambia ya Zainab ammati, ewe shangazi yangu, naomba uniweke karibu na kifua chako ili niweze kusimama, ili niweze kuegemea nikae karibu na baba yangu Imam Hussein salatullahi wasalamu alayhi. Zainab akamweka karibu na kifua chake, hali ya kuwa hawezi kusimama. Aliposimama, alipomwelekea Zainab katika kifua chake, akaweza kujiegemeza ili aweze kuzungumza na baba yake. Maneno yalikuwa ni ya baba na mtoto wake ambaye ni maridhi, ambaye ni mgonjwa katika ardhi ya Karbala, huku akiongea akimwambia, e mwanangu, ya bunayya, kaifa haluk, vipi hali yako, unajisikiaje hali yako na kuumwa? Basi Zainul Abidin alikuwa akimwambia vile vile kwamba hali yangu ni nzuri, sijisikii vibaya, najisikia vizuri, lakini hali yake haikuwa nzuri. Akamuuliza, ya Hussein, ya abi, vipi wale ambao uliokuwa nao pamoja katika mapambano, mbona siwaoni? Vipi Ali Akbar? Vipi ami yangu Abbas? Vipi nitaweza kuwaona ndugu zangu hawa kwa siku hii ya leo? Al-Imam Hussein akamjibu kwamba ya bunayya i'lam annahu laysa fil khiyami rajulan, i'lam annahu laysa fil khiyami rajulan, fahamu ya kwamba hakuna katika mahema yote mtu yoyote ambaye yupo kwa muda huu, wote wamelala chini, wameuawa.
Ndugu yako vile vile Ali Akbar ameuawa, Abbas ameuawa, wote wapo katika hali ambayo hawawezi kuamka tena, isipokuwa nimebakia mimi hapa tu. Al-Imam Hussein akiongea maneno haya na ndugu yake na mwanaye Ali Zainul Abidin. Al-Imam Zainul Abidin nasemekana akaomba mti, ule mti ili apewe. Akamwambia, unataka nini? Mti wa nini ndugu yangu, mwanangu, mti wa nini? Akasema, huu mti ili niweze kusimama, kuweza kujikongoja, kuingia katika ardhi ya Karbala, kuingia katika mapambano, kuingia katika mapambano ya kukuhami babangu. Al-Imam Hussein salawatullahi wasalamu alayhi akalia kwa kilio kikubwa sana, akasema, hauwezi kupambana mwanangu, hali ya kuwa hali hii upo katika hali ya maradhi, watu wapo katika hali mbaya, nipo katika hali mbaya. Akiongea na mwanaye Zainab akiwa anamwangalia Al-Imam Hussein na baba yake katika maongezi ambayo anazungumza, yalikuwa maongezi ya huzuni kabisa. Kwa hiyo Al-Imam Hussein hakuweza Al-Imam Zainul Abidin kuamka kuingia katika mapambano kutokana na hali yake jinsi ilikuwa ilivyo, na hali ya kuwa ardhi ya Karbala imekuwa ni nzito, hali imekuwa ni mbaya. Ya Sajjad mwanangu tulia, hali yako ni mbaya sana, baki na ama yako Zainab, peke yangu nitauliwa. Sajadi mwanangu tulia, hali yako ni mbaya sana, baki na amati Zainab, peke yangu nitauliwa. Zainabu baki na Sajjad, ni nani ataninusuru? Naumia e dada yangu, naumia e dada yangu. E Sajjadi mwanangu tulia, hali yako ni mbaya sana, baki na ama yako Zainab, peke yangu nitauliwa. Zainabu baki na Sajjad, ni nani ataninusuru? Naumia e dada yangu, naumia e dada yangu. Ah, e dada yangu, e dada yangu, e dada yangu. Ah, kaka Husaini, kaka Husaini, kaka Husaini, unaniacha, unaniacha,